Hello kwa mara nyingine, karibu Mussa Online TV. Kwa jina naitwa Musa Maganga, ni mkufunzi wako wa masuala ya afya, na leo tutazungumzia ugonjwa wa UTI au urinary tract infections. Ugonjwa wa UTI ni maambukizo kwa njia ya mkojo na huathiri mfumo wa mkojo na mfumo wa uzazi. Wadudu huathiri sana kibofu na urethra. Jina UTI ni kifupi cha urefu cha urinary tract infection, neno la Kiingereza. Watu wengi huzoea kuitwa hivyo wakijua ni jina la Kiswahili, limeshazoeleka hivyo. Jinsia ya kike wana hatari kubwa kuliko jinsia ya kiume. Maambukizi ya kwenye kibofu huleta maumivu makali, madhara makubwa yanatokea maambukizi yakifikia mpaka kwenye figo. UTI husababishwa na wadudu wadogo sana ambao bakteria hao wanaitwa E. coli. E. coli wanapoingia mwilini na huenda kuathiri mfumo wa mkojo. Kuna dalili, kuna vyanzo vya maambukizi ya UTI. Husababishwa na wadudu wadogo sana ambao ni bakteria wanaoitwa E. coli. Wanapoingia mwilini na huenda kuathiri mfumo wa mkojo, vitu vifuatavyo vinaweza kukuingiza kwenye hatari ya kupata UTI. Kitu cha kwanza, kinga yako inapokuwa sio imara, kutumia vifaa au dawa za kuzuia mimba. Kwa watu wa kike, kupungukiwa kwa homoni ya estrogen kunaweza kukasababisha wakapata UTI. Pia mtu mwenye kisukari, kutumia choo kichafu au kutumia idadi kubwa ya watu, kuwa na tatizo la mmeng'enyo na tatizo la choo, kukaa kwa muda mrefu bila kutembea tembea. Hivi ni vitu ambavyo vinaweza ni vyanzo vinavyoweza ni vyanzo au tuseme ni chanzo cha maambukizi ya UTI. Twende tuone dalili za mtu mwenye UTI. Kwanza, dalili za mtu mwenye tatizo la UTI hutokea na tofauti kulingana na umri, jinsia na sehemu aliyoasiliwa. Hizo ni dalili za kama kujihisi mchovu na kutojisikia vizuri, kukojoa kwa shida na kujilazimisha, maumivu wakati wa kukojoa, kukojoa kiasi kidogo na mara kwa mara, mkojo kutoa harufu kali, mkojo kuwa na rangi tofauti zisizo kwa mfano wekundu kiasi, kichefuchefu au kutapika kabisa, maumivu ya tumbo pande za mwili karibu na tumbo mpaka sehemu za misuli, joto laweza kuongezeka. Jinsi ya kuepukana na UTI, kwanza ni kunywa maji mengi. Acha kutumia dawa za uzazi wa mpango. Kula vizuri vyakula bora vya asilia visivyo na kemikali. Kukojoa hata kidogo baada ya kujamiana. Punguza au acha kunywa pombe na kutumia sigara, huchochea kuathirika kibofu. Kuwa msafi hasa sehemu za asili ili kutoruhusu bakteria. Usipulizie spray kwenye sehemu za siri. Tumeona namna gani unaweza ukajikinga ili usipate ugonjwa wa UTI. Leo mimi naomba tuishie hapo, tukaribu tena kwenye kipindi kingine ambacho tutazungumzia kitu kingine. Mimi naomba leo tuishie hapo. Kama huja subscribe, tafadhali naomba subscribe ili uwe wa kwanza kupata notification mbalimbali. Asanteni sana.